Maana tukiacha pointi zinaelea.
Sawa.
Serikali ya Marekani, serikali ya Ufaransa, serikali ya Uingereza, wasimamizi wa uchaguzi ni watumishi wa umma. Kwa mfano kama Ufaransa, hakuna uchaguzi anayekwenda kusimamia mtu maeneo yenye wapiga kura wanaofikia 1000, mtu anatoka na karatasi yake nyumbani anakwenda kutumbukiza kura kwamba amemchagua fulani. Tatizo ni nini hapa?
Tatizo sio kutokuaminiana,
Kutoaminiana au ni kwa sababu ni watumishi wa umma? Wale wa Marekani wakiwa watumishi wa umma sawa sawa, wanakwenda kumshtaki hata Trump, si ndio?
kwa sababu wewe unazungumza hawa watumishi wa Ufaransa, wa Marekani na nini, bila kueleza tofauti ya watumishi wa umma wa Ufaransa na wa Marekani na tofauti ya watumishi wa umma wa Tanzania. Watumishi wa umma wa Tanzania kwa katiba ya Tanzania inasema aidha ni wateule wa rais moja kwa moja, au wanafanya kazi kwa maagizo ya rais, au wanafanya kazi kwa niaba yake, na vile vile rais ana mamlaka ya kuwafukuza kazi, na amekuwa anawafukuza kazi. Unanielewa?
Tuweke kumbukumbu sawa.
Ndio hiyo nakwambia.
Sheria ya utumishi wa umma namba 8 inamlinda sana mtumishi wa umma.
Nazungumza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe unafahamu kwa sababu unajua mambo haya, unafahamu rais akitaka kufukuza mtumishi wa umma wa nchi hii wala huwa haendi kwenye sheria ya utumishi wa umma, anamfukuza na unafukuzwa na utaenda popote.
Haya, tuendelee pointi inayofuata.
Kwa hiyo tuwe very clear. Hoja hapa ni watumishi wa serikali hawatakiwi kusimamia chaguzi kwa sababu ni watumishi wa rais, na ni ya mwaka 91, sio ya Tundu Lissu. Hoja ya pili,
Lakini kidogo hapo, maana tumesema tuzungumze hivi.
sawa,
Ukiajiri Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa halmashauri zote 185, vijiji 12,400, kata 4,300, hiyo budget kwa kipindi ambacho wanakuwa hawasimamii uchaguzi wanafanya nini?
Watakuwa unauliza wanafanya nini?
Ndio
Kwa sababu ufahamu majukumu ya tume. Shughuli, jukumu la kwanza kuandikisha wapiga kura.
kwa miaka 5.
Wapiga mara mbili kwa sababu ya sheria za sasa. Nchi za kidemokrasia wapiga kura wanaandikishwa muda wote. Ukifikisha miaka 18 unakwenda kwa msimamizi wako, kwa afisa wa uchaguzi wa kata yako. Kenya hapa, wala sio Marekani. Marekani watakuletea nani? Watakuletea barua nyumbani kwako. Umefikisha umri wa miaka 18, fomu za kujiandikisha hizo hapo. Kenya unaenda kwa kata, kwa sababu afisa wa tume ameajiriwa mpaka ngazi ya kata. Na Zambia na Malawi na Ghana na Afrika ya Kusini unaenda kujiandikisha. Mimi nimefikisha miaka 18, naomba kujiandikisha kupiga kura. Mimi nimehama kutoka Singida, nimehamia Dar es Salaam, nilijiandikisha Singida, nimehamia hapa, naomba kubadilika. Kazi hii inafanyika kila siku 24/7 kwa sababu watu wanafikisha miaka 18 wana muda wote kila siku. Kwa tume inatakiwa iwepo kila mahali, na ni watu laki ngapi watakao chaguliwa, watakao ajiriwa? Kata ziko roughly 4,000, za 2020 zilikuwa 2,956. Kama wameongeza, hawatakuwa wameongeza kata 1,000, watakuwa wameongeza hazifiki hata 50. Kwa hiyo ukiajiri wasimamizi wa tume mpaka kwenye kata, umetoa ajira mpya 4,000. Ukiweka afisa wa tume kwenye jimbo, majimbo yako 264, umeongeza ajira 264. Ukisema kuwe na waratibu wa mikoa, mikoa iko 31, umewaajiri, ongeza ajira ya watu 31. Nchi hii inashindwa kulipa mishahara ya watu wa ziada 5,000 kwa mfano, kwa matumizi ya msafara wa rais tu wa magari 200. Ukipunguza hayo, ukipunguza Ufisadi unaoendelea serikalini kila siku, day in day out, Utaweza kuajiri watu 5,000?
Samahani.